Karibu tena. Vita vya kikabila vimekuwa vikishuhudiwa katika mwezi mmoja uliopita katika mpaka wa kaunti za Wajir na Mandera, vita ambavyo wakazi wanasema vimechochewa na siasa na mvutano kati ya jamii mbili katika kaunti hizo. Mwanahabari Mohamed Mahmoud aliwahoji viongozi kutoka jamii husika za Garre na Degodia akitafuta jibu la kiini cha uhasama kati yao.
Tulipofika katika mji wa Wajir, tulikaribishwa na miale ya moto iliyoendelea kuteketeza makazi ya jamii zinazozozana. Taswira ya huzuni na wasiwasi ikiwa lazimu kila mmoja kuhama kwa usaidizi wa maafisa wa usalama, hasa ikizingatiwa huenda vurugu likazuka wakati wote. Ingawa ni jamii zilizoishi pamoja kwa muda mrefu, jamii kuu husika za Degodia na Garre zimekuwa zikizozana kwa masala mbalimbali, huku lile la siasa likisemekana kuchangia pakubwa.
Wamechoma manyumba yetu, documents zangu hakuna, birth certificate, the KCP certificate yote imechomeka, uniform yangu imechomeka. Sikuweza kwenda shule hata kwa wiki moja.
Katika vijiji tulivyotembelea, taswira ya mabaki ya jivu iligubika sehemu walioitambua vyema kama makazi, vitu walivyokuwa wakitumia vikisalia kusimama tisti tangu walipotoroka kuokoa maisha yao. Utumizi wa meko hapa haukusitishwa na uhaba wa chakula kutokana na ukame, bali vita vya kikabila.
Mambo ya siasa alikuwa Mandera huko, lakini hapa hakuna siasa ya gari ya siasa wa Degodia, lakini bande ya Mandera huko Rhamu wanapigana sababu ya siasa.
Chifu wa Tarbaj, kilomita chache kutoka kijiji cha Gunana kilichoathirika pakubwa, anatueleza kuwa vita vilizuka kufuatia ujenzi tata wa barabara, madai yanayotueleza kusababisha vifo vya watu 12, hasa baada ya jamii zote mbili kukubaliana kusitisha ujenzi huo, lakini ukaendelezwa.
Watu wa Wajir wakaanza kusema hii barabara ni wa kwetu, haoni ya kwamba wawache kutengeneza hiyo barabara zao. Wakaanza kutengeneza hiyo barabara zao. And wakati wameanza hiyo kutengeneza hiyo barabara, watu wa Mandera wakakuja wakavamia ile watu walikuwa wanatengeneza hiyo barabara.
On the day that we actually agreed the roadworks to stop, I think the next day is when the killings happened. In fact, the contractor was demobilizing his people from the site.
Ni jinamizi lililochoma uhusiano mwema kati ya jamii za Garre na Degodia. Ombi lao ni kumtaka Maulana kuwarejeshea amani. Katika eneo hili la Tarbaj, wakimbizi walipata mahali pa kujituliza japo kwa muda, kutoka wazee, watoto, wazima kwa wagonjwa, wote wakipokea matibabu chini ya hifadhi ya Msalaba Mwekundu. Utaratibu wa kudondoka kwa maji haya ya matibabu kwa mama huyu ni ishara tosha ya mkondo wa mwendo wa kobe unaochukua hatua za kutafuta amani miongoni mwa jamii husika, kwani ni dhahiri kuwa waathiriwa sawia na viongozi wa siasa wanahisi kuwa vita hivi ni mwiba wa kujidunga. Kaunti ya Wajir ina idadi kubwa ya viongozi na wakaazi kutoka jamii ya Degodia, huku jamii ya Garre ikisheheni katika vyeo mbalimbali katika kaunti jirani ya Mandera. Kilichosalia sasa ni kwa maafisa wa usalama kuendelea kushika doria usiku na mchana kutwa hadi pale usalama utakapoimarishwa. Mohamed Mahmoud, KTN Leo.